Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Ngoma iko nyumbani kwa P Diddy, taarifa nayo? Ngoma iko nyumbani kwa P Diddy, taarifa nayo?
Mimi sijui.
Ngoma iko nyumbani kwa Jay-Z, taarifa nayo? Video, movie lile la Cyborg na Rambo, si ndio bana? Huku pembeni kuna mkuta Jackson, kwa sababu sio kwa watu watatu mule. Liko kwa P Diddy, liko kwa Jay-Z. Tiwa Savage sipo kwenye lebo ya Jay-Z au hujui? Nadhani kama watu waenda Cuba na kwamba Tiwa Savage yupo kwenye lebo ya nani? Ya Jay-Z. Maana yake mama mtu yuko hapa, Jay-Z yuko hapa. Sasa Tiwa Savage alikuwa anasikiliza ile ngoma.
Tiwa Savage mwenyewe kabisa.
Baada kutoka tu msiba saa 4, sawa bana, ukapenyezewa kwake. Umeelewa sijui? Kwa hiyo baada ule msiba kutoka tu, sawa bana, akapenyezewa mwamba. Yule mama mtu. Sasa mama mtu amekaa sebuleni anakunywa chai, unajua zile, amejiachia, amewatch kwenye simu. Ah, Beyonce kapita. Hey, unajua zile? Eh. Nini hicho? Akamwambia ngoma zetu za Afrika, unajua kuna dogo moja Afrika Mashariki na Kati kwa mtamu single again. Ah, single again. Eh. Sasa ametoa msiba huu. Hebu Beyonce akawa anacheki. Sasa Beyonce akawa anacheki, Beyonce alituma chai, Jay-Z anakoloma kule vipi? Sababu Jay-Z chai yake anapewa na Beyonce, apewa na wafanyakazi. Anambia nakuja, kuna surprise hapa. Nitakuja kuonyesha hapa. Alivyorudi kwa mumewe, anambia angalia kitu kwanza. Jay-Z eh? Jay-Z kaangalia zaidi ya mara tatu mara nne. Nakwambia hivyo, akamwita Tiwa kwamba njoo.
Jay-Z huyu?
Eh. Hii alimwambia hii kitu kutoka wapi? Akamwambia hii kitu kutoka Tanzania. Tanzania? Yes, kwa Chameleone. Akamwambia hapana. Maana anamjua Chameleone. Kwa Chameleone akamwambia hapana. Nyumbani sasa jirani yake. Akamwatch. Anamwona mjomba Kimbulu katulia hapa kakasirika.
Wewe Jay-Z kaangalia mara ngapi hii ngoma?
Mara tatu.
Jamani, mmesikia huko Jay-Z kutoka Marekani amesha view ama mitizama hii ngoma zaidi ya mara tatu, ngoma ya I Made It ya mwanamuziki Harmonize.
Rick Ross anakenua tuna madevu yale.
Rick Ross nafurahia.
Ndio hivyo babu. Subiri, ngoma zimetoka leo. We subiri usiku wa leo utaona kila kitu kiko wazi. Maana mimi sometimes naona kama naongea vitu vya kijinga jinga hivi.
Dingano unaongea sana.
Mara mwisho pale nimeongea pale. Sawa. Kwamba ngoma ya I Made It ya Harmonize featuring Bobby Shmurda na Bien imefika nyumbani kwa Rick Ross wakati anabomoa jumba lake lenye thamani ya bilioni 88 mkanyana mita ila. Si ndio? Siku ya pili Rick Ross alifanyaje? Ya Harmonize Tanzania. Sasa nani chizi hapo? Nani chizi? Mimi awali comment. Mimi naongea vitu ambavyo vipo. Nyinyi mnashindwa kuvipata kwa wakati, ndio maana nawapa kwa wakati. Hamwezi kudukua. Sio dukuzi. Hivi vitu vinahitaji taaluma ya kudukua. Manyalo sijui. Sio unaenda Instagram tu, no. Kuna vyombo vya habari vipo Ulaya. Manyalo sijui.
Yaani mpaka sasa hivi kuna wengine hawafahamu kwamba Jay-Z, Tiwa Savage, Rick Ross, P Diddy wameona hii ngoma.
Ndio nawaambia wataniona chizi. Wiki mbili zilizopita nimeshaongea. Hii nyimbo hii Doza inayobomoa nyumba ya mwamba inapiga ngoma ya Bobby Shmurda, lakini kila kipande anayeimba nani? Bobby Shmurda. Ameimba Bobby Shmurda, sio Harmonize. Sasa nyimbo ya nani? Wako na mita ila. Siku ya kwanza, siku ya pili, Harmonize Tanzania. Unajua zile, yani kwamba anamkubali baada ya ile goma. Sasa baada kwamba kumbe Dingano ana akili, ndio maji ya Dingano. Mwanangu Dingano. Umeelewa sijui? Sasa hapa ndo waniambie hivi au wanielewe. Kesho na kesho kutwa mkisikia ninachokizungumza hapa, siongei tena kwenye media kwa sababu nyinyi hamuelewi. Mimi nawaambia, mimi sio chawa. Mimi nawaambieni vitu ambavyo vipo nawafungua. Mimi simuongelei mtu tu kwa sababu nawafungua. Ndio maana nimesema Harmonize toka aanze muziki hajatoa video kali bora kama hii. Na ananisikia huko aliko. Hapa ametumia pesa ndugu yangu. Hapa ameumiza kichwa hapa. Hapa yani hapa ameonyesha ukubwa kwamba mimi kweli zile tuzo tatu nilizopewa kule Marekani, zile tuzo zilistahili kuja kwa na wale wazungu watajua kwamba kweli mwamba tuliompa tuzo hajatuangusha, anafanya vitu ambavyo hatufikiria kufanya. You know what I'm saying, my friend? Video imeshapenya Marekani huko inafanya kazi.
US.
Majimu kibao kwa wana watch tu huko. Bobby Shmurda ndo na Bobby Shmurda anatupeleka mjini. Kila siku ana promote tu. Maana promote show zao kuna kina Chris Brown kina nani anaweka. Anaweka misondo. Unune, ukasirike, uvimbe, mtajua wenye na matikiti dondoka. Habari ya mjini ndio muo.
Kwa hiyo kuna watu wanaumia hapo.
Matikiti dondoka nyimba bana wewe bana. Sinema nimeona hapa mwana FA ametweet kwamba iti zake ni da na matikiti dondoka. Tulienda Cuba tumeshaelewa.
Kwamba huwezi yani leo hii mwambie unamshirikisha na Nandy. Dharau hizo. Kwa hiyo tulienda Cuba tunaelewa. Na Mwana FA mwana hip hop anaelewa kuzungusha sentence misamiati. Sawa bana. Mwana FA ameshajua kwamba huyu Harmonize huyu. Huyu ndio msanii ambaye anakuja kutoa kimasomaso. Waziri wa michezo anaelewa yule. Alafu msomi anajielewa, alafu muziki anaujua. Anajua kabisa kwamba muziki wa Bongo Flava sasa hivi upo kwa Konde Gang, upo kwa Harmonize. Hilo Mwana FA anafahamu mapema. Ndio maana amesema hivi, Nandy kwanza ndo, kwa nini hajasema Diamond kwanza ndo Nandy?
Mwana FA
Kama umeenda Cuba, hivi tunavyosema tumeenda Cuba, mnaelewa nyinyi? Mnaelewa maana Cuba? Sitaki kufungua hiyo kodi, lakini nadhani wandewa wenzangu washanielewa.
Wandewa.
Yes. Mmesoma sijui? Huwezi kumweka Nandy moja namba 2 Diamond, hizo ni dharau. Kwa hiyo Diamond hapo kawekwa pembeni. Kidume I Made It na Bobby Shmurda na Bien. Tumetoka Marekani. Bobby Shmurda kakoloma, maana tunarudi kwenye point, sote tunaongea ongea tu. Bobby Shmurda kakoloma. Yule mamba akatupeleka Kenya. Bana mimi Kenya nikaja Marekani.
Ile location.
Na ujanja wangu wote.
Ukajua yule Mkenya yuko Marekani.
Kulopuka ile kwa sababu unajua Harmonize leo mtufanya surprise eh. Sisi tulijua labda tunajua Harmonize anapenda mambo ya Ijumaa saa 6. Na leo sijui sasa mpaka saa 4 ongea tayari tu tuko vitandani unajua. Unajua zile. Kwa hiyo katika kukurupuka na hebu nikiangalia hapa Marekani ile Kenya mimi nilijua Marekani. Na ujanja wangu wote. Acha leo nitolee ujanja. Mimi naongea kweli. Kile kipande cha Bien nilijua ni Marekani.
Kumbe ni Kenya.
Kumbe tu oya.
Anasema 254
Harmonize. Nimekunyosha mikono juu. Sio mimi, mimi nadhani hii bakola hii umetuchapa wote. Kuanzia sisi watu wako wa karibu, hamna cha meneja wako, hamna cha nani, hamna cha nani, wote tumetandikwa bakola tatu. Pita hivi. Harmonize kafanya kitu kikubwa, kasubutu kufanya kitu ambacho mimi nakwambia hivi, toka hii nchi tupate uhuru. Nyerere, Mungu akulaze mahali pema peponi. Toka tuletee hii nchi tupate uhuru. Sijawahi kuona video quality. Video ya kimataifa ni viwango vya juu vya Kikolombia zinaenda kwa movie huko. Movie. Linaanza chini, linakuja juu. Na kama ulikuwa una bando utasongesha tu mwenyewe. Ukiweka bando lako unafanya dui. Kama upo kwenye mwendo kasi mpaka unafika Kimara. Unafanya hivi tu chwa. Ikisha rudisha nyuma. Utapeleka nyimbo gani tena sasa hivi hapa? Tusidanganyane bana. Bobby Shmurda nimempenda sana. Bobby Shmurda kamfanyia kitu kizuri sana Harmonize. Kampambania sana mdogo wake. Harmonize, Bobby Shmurda kakupambania sana. Kaonyesha upendo. Yaani kaonyesha kila kitu kinachotaka. Na mimi nakwambia PTV chukua hiyo. Yule mwamba atajikusanyia mafansi wengi sana kwenye mtandao kupitia Afrika. You know what I'm saying, my friend? Video imeshapenya Marekani huko inafanya kazi.
US.
Majimu kibao kwa wana watch tu huko. Bobby Shmurda ndo na Bobby Shmurda anatupeleka mjini. Kila siku ana promote tu. Maana promote show zao kuna kina Chris Brown kina nani anaweka. Anaweka misondo. Unune, ukasirike, uvimbe, mtajua wenye na matikiti dondoka. Habari ya mjini ndio muo.
Kwa hiyo kuna watu wanaumia hapo.
Matikiti dondoka nyimba bana wewe bana. Sinema nimeona hapa Mwana FA ametweet kwamba iti zake ni da na matikiti dondoka. Tulienda Cuba tumeshaelewa.
Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.